Kani?
Hapana, hapana.
Pango kani wewe?
Mimi hiyo kama ni hivyo mimi hatutaelewana.
Wewe umeanza mchezo sasa. Umeanza kuongea.
Hiyo hatutaelewana na wewe.
Umeanza kuongea vibaya.
Hapana. Uliniandikia mwisho message lini?
Si
Alafu
Hapana, uliniandikia message lini mwisho?
nilikwambia hiyo maswali yako hii inaharibu ndoa yangu wewe.
Uliniandikia
tumedate for 4 months now, let it remain secret.
Wewe nakwambia unasoma vitu vya uongo sikupatingi kofi ndio umekuwa mkali hivi.
huyo ni mimi na huyo ni mimi na yeye. Huyo ni mimi na yeye.
Eh? Yaani hutaenda nyumbani.
Hapana, wachana na maneno mingi za kwenda nyumbani.
What's up guys, ni Raf hapa. Tuko maeneo fulani hapa hivi, tuko kwa road hapa. Tuna time wenye wanatoka hivi wakiingia kwa soko hii side ingine. So guys, be with us tukiangalia angalia vile tunaweza pata hawa watu. Na kama leo kuna kaa dry. Kuna kaa dry, but keep subscribing, like, share, comment pia. Tutazidi kuwaletea vitu moto moto. Na leo nale kumekuwa dry tangu asubuhi sijapata kitu. So yeah, kuna wengine hapo hivi, kuna wengine hapa nimeona. Cameraman, kuna wengine nimeona. Sijui kama kuna wengine hapa nimeona, acha tu. Cameraman, mulika mulika huko. Ni mzee bana. Sijui kama nitapigwa. Acha tusikie maneno ya hawa. Tuone kama itakuwa sawa.
Ulikuwa unataka tufanye ya pesa ngapi?
Yaani nikikufanyia hata 10,000 ni sawa.
Excuse, excuse, excuse.
Yes.
Ni aje mzee?
Ah, mzuri sana.
Uko poa?
Eh.
Ya, naomba niongee na nyinyi kidogo, sijui.
Ah, ongea na nini sisi? Sisi mimi naenda kwa shopping nafanyia bibi yangu shopping aende nyumbani. Sasa wewe unaenda.
Dakika kama 5 tu peke yake.
Tunaona tunaongea.
Kwa unataka kuongea kuhusu nini?
Ni maswali tunauliza tu macouple.
Wachana na huyu, wachana na huyu. Yaani sisi tumekosa pesa.
Macouple tu, maswali tu, maswali tu.
Sisi hatukosa pesa. Maswali gani?
Nitawalipa.
Hata kama utatulipa, mimi
Sitapotezea muda.
Ngoja, acha kwanza, acha.
sijakosa. Mimi sijakosa pesa.
Sitapotezea muda tu. Mnaenda wapi kwanza?
Si naenda kufanya shopping bwana.
Unaenda shopping.
Sasa basi kama mnaenda kufanya shopping, mimi nitaongeza, nita top up kitu hapo kwa hiyo shopping yenu.
Hata kama una top.
Sure.
Nita top up kitu.
Ah, wachana na
Ni
Ah, ngoja, ngoja.
huyu, wachana na
maswali tu nauliza.
Ni maswali kama gani?
huyu, wachana na huyu.
Okay, ni ya macouple kitu kama hiyo tu.
Ehe.
Ukipata ni kama tu 1 2 3, 1 plus 1 ni ngapi, 2 plus vitu kama hizo, na ukipata.
Ah, sawa. Ehe, ngoja.
Sasa twendeni hivi.
Ehe. Mhm.
Twendeni hivi ndio niwaeleze kidogo.
Lakini huyu
Na hope uta take time. Kona haraka.
Site.
na ni pesa ngapi wewe?
Take.
Huyu mtu anataka kutuharibia mambo yetu sasa.
Mimi okay, mzee ulikuwa unaenda kufanya shopping ya pesa ngapi?
Eh? Eh? Mimi niko na 10,000 hapa.
Ulikuwa unaenda kufanya shopping ya pesa ngapi? 10,000.
Eh.
Ehe.
Mimi nitaongeza 10,000 nyingine.
Ah, wachana na huyu.
Ah, sawa sawa. Na hope ni ukweli.
Hakuna cha uongo.
Ah, wewe twende.
Sisi hatufanyagi kitu ya uongo.
Sawa, haina shida.
Haya, acha.
As long as mmepata correct.
Haya. Eh?
Ah, haina shida.
Naomba tusimame hapa.
Hapa.
Hapa tu, hapa tu. Hapa tu kando. Sijui kamera, tuko na kamera? Tuko na kamera tuna record.
Oh, mko na paka kamera.
Unajua lazima tu evidence, unaona? Ndio maana tunaambia tuwezi wadanganya. Hii kitu ni ya ukweli.
Ni sawa, haina shida.
Na tuwezi wadanganya. So
Na usiniharibie wewe.
no, mimi siwezi haribu kitu yoyote.
Eh? Hey, utajua hujui.
Sawa.
Siwezi haribu kitu yoyote.
Unaona huyu mrembo wangu mzuri huyu?
No.
Unataka kuniharibia?
Siwezi haribu.
Sawa, acha tu.
Siwezi haribu.
Mhm.
Sasa maswali ni tu kadhaa.
Ehe.
So nyinyi sijui kama mmeoana ama ni marafiki ama ni
Si tumeoana.
Ai, ni bibi yangu nimemuoa. Yaani wewe unataka kuniuliza maswali kali.
Amini.
Unauliza maswali kali ya kididi ki.
Nikuuliza tu, nikuuliza. Unajua mimi ndo nimeona saizi kwa mara ya kwanza.
Eh.
Eh.
Mmeoana.
Eh, huyu ni bibi yangu.
Mko na miaka ngapi kwa ndoa sasa?
Miaka 7.
7.
Mm.
Tuko hata na watoto. Sasa unataka
Mko na watoto?
Eh.
Mzee, siri gani hii yenye miaka 7 umekaa tu na bibi, hujachoka kwani hiyo miaka 7?
Kuchoka namna gani?
Hujachoka na yeye?
Kuchoka namna gani?
Unaweza boeka na bibi yako.
Ai, bibi achokingi bwana.
Aje. Haizi boeka.
Eh?
7 good years na tuko pamoja.
So, na mko na watoto wangapi?
Wawili tu.
Tuko na watoto wawili sahi, kijana na msichana. Mm.
Hakuna hamjai kosana kwa 7 years ama mzee hajai kufukuza?
Mm, yeah, kukosana.
Unaona lazima ndoa, lazima watu wanakosana kidogo, lakini unafika mahali mnaelewana.
Kukosana iko. Lazima, lakini sasa mnaelewana tu na
Maisha inaendelea.
Oh, kwa hivyo ni kitu okay, mmekuwa si ati kukosana hamjai kosana, mshai kosana but mna solve eh.
eh,
Mnasolve.
Sasa Okay, ni poa. Unajua lazima niwajue kwanza.
Lakini huyu ni kama amekuja mbaya.
Ah, sijakuja mbaya. Mimi nimekuja kwa uzuri. Hizo lazima tujue.
Naona ameanza kuuliza maswali ya kliniki sasa hiyo. Hiyo ni maswali mbaya.
Si ati
Maswali yangu ya nyumba kwa nini unauliza?
Haya, enda tu straight.
Lazima niwajue. Yeah.
Kwa hizo maswali zenye wewe unauliza.
Sisi alisema pesa. Unasema pesa itoke, tuende zetu bwana.
Eh.
Sawa.
Hmm?
Sasa simu, naona mmebeba simu zenu.
Eh.
Maswali inatokea kwa simu. Mzee wangu. Maswali inatokea tu kwa simu.
Tena simu.
Maswali inatokea tu. Si ati ninachukua simu zenu, nataka tu niulize tu maswali kadhaa. Unajua hizi maswali ni kama maswali kama zote hivi tushauliza, but yenu tunataka kuweka bit different kidogo. Unaona? Sasa tuseme mzee, wewe simu yako hii. Hii simu yako unaijua vizuri.
Sinaijua ni yangu, nilinunua mwenyewe kwa duka.
Kila kitu najua.
Kila kitu najua.
Kwa hivyo nikiuliza swali kutoka kwa simu yako utaweza pata.
He. Hawezi kosa.
Mama, simu yako unajua vizuri.
Eh, mi najua kila kitu kwa simu.
Okay. Hiyo simu yako iko na betri, si ndio?
Siko na peti.
Hiyo capacity ya hiyo betri yako ni ngapi?
Ai, hii vitu vingine unauliza hivi vitu.
Ni swali, si mmesema niwaulize.
Sasa
Ai.
Mmesema niwaulize.
nilikwambia sitaki kuuliza vitu vingine ya ujinga kama hiyo.
Si ni
Sasa mimi nilienda kufungua masimu ndani tena niulize capacity.
Ah,
Mimi najua tu simu inawaka iko na peti ni nini, hata sijui ni size
eh. Okay.
Ai.
Kwa hivyo hujui yako.
Sijui capacity gani.
Okay, mama wewe umenoa. Mama, unajua capacity ya betri ya simu yako?
Hii pesa ni kama hatupati.
Haujui pia.
Mimi sijui.
Kwani maswali yangu ni ngumu aje? Sawa.
Eh, uliza swali
Uliza
Ni sawa, ni
rahisi,
maswali
sawa.
rahisi.
rahisi.
Kwa hiyo simu yako umepigia nani last?
Mm.
Vile tumepatana na wewe hapa sasa, mwenye umepigia last.
Last. Nilipigia Mama Angela. Rafiki yangu anaitwa Mama Angela.
Rafiki yako.
Hukupigia mimi?
Fungua tu confirm.
Hukupigia mimi?
Eh, kupigia, fungua tu confirm.
Upigie bwana yako bwana.
Ingia kwa call logs.
Kumbe Manja sawa tu fungua.
Ingia kwa call logs.
Ai,
Uko wrong.
niko wrong.
New number, umecall new number. Hiyo hatuwezi hesabu ni Mama Angela.
Ai,
Ulicall nani kwa simu yako?
Ah,
Hiyo ni swali ya pili umenoa. Ulicall nani kwa simu yako last?
mimi hata siwezi kukumbuka kwa sababu napikianga tu bibi yangu, lakini sijui kama mtu mwingine ako.
Angalia tu. Angalia, taja, taja.
Hapana.
No, usiangalie.
Sasa si unaona umeleta mambo ingine?
Taja, taja. No, ni maswali nauliza ukipata, akipata.
Oh. Oh, mimi nilipikia kijana wangu akiwa nyumbani huko.
Eh. Oh. Angalia, anaitwa nani?
Huyo kijana hata sijasave, nimesave kweli, acha niangalie.
Huwezi angalia hiyo, utakuwa umeiba exam. Utakuwa umeiba exam, huwezi angalia. Unatuambia tu umecall nani?
Oh, nimesema hivyo huyo kijana wangu huyo.
Anaitwa nani? Umemsave aje?
Nimemsave Brighton.
Angalia. Kwa call logs.
Ah, mimi siangalii simu yangu.
Acha nikuangalie.
Ah, tena unataka kuangalia.
patie
Nilikuambia wewe
Nisaidie tu na simu nikuangalie. Kwa call logs. Unajua pesa, unajua 10,000 ni mingi sana, siwezi nikakupea hivyo.
10,000 ndio nilikuwa sitaki vitu yako hii.
Ni mingi sana. Hakuna
Wewe ukitaka kuniharibia ndoa utaona.
si Brighton umecall. Si Brighton. So hapo nimeingia kwa call logs. Mama, ulichat na nani? Last kwa message.
message. Eh, labda niangalie si.
Wa si tuangalie, unatuambia tu haujui.
Eh, si yake siwezi kumbuka.
Kwa WhatsApp
Kwa WhatsApp. Uko na maswali ngumu siwezi kumbuka pia hiyo.
huwezi kumbuka.
Eh, unless niangalie.
Ulichat na nani last?
Ai, mimi hata unaniambia unaniuliza swali ngumu. Ati nilichati na nani?
Haujui.
Umesema kucall nimeanguka, mara kusema kuchati mimi hata hii vitu ya kuchati mimi sichatingi.
Uchatingi. Mama, si nisaidie simu yako niangalie hapo mwenye ulichat na yeye nikwambie ni nani. Nataka tu niangalie nikwambie ni nani mwenye ulichat na yeye.
Eh, analeta mchezo.
Hebu niweke.
Si twende kwetu bwana, twende kwetu, wachana na hii pesa yote.
Ngoja, ngoja.
Ni pesa inakuja, pesa inakuja.
Pesa hiyo pesa ndio unatamani tu pesa ya ujinga
Naangalia.
Ngoja, ngoja.
hii.
Naangalia tu mwenye mama alichat na yeye. Mama alichat na new number tu hapo. Ya kwanza alichat Monday. Yes. Mama, unaweza niruhusu niangalie angalie?
Ni sawa, haina shida.
Niangalie angalie. Acha niangalie. Umesema unaamini bibi yako sana?
Ah, bibi yangu ako sawa.
7 years, kwa hivyo si mchezo.
7 years ako sawa. Hata unaona vile ako mrembo. Hakuna mwingine kama mrembo kama huyu.
Asha ni kweli, ni kweli.
Eh?
Naona uko na bibi mrembo.
Sako na bibi mrembo.
Cameraman, unaweza angalia kuna bibi mrembo. Wacha tu appreciate.
Eh, wewe unachezea huyu bibi yangu bwana.
Yaani ako tuna appreciate tu uko na mke mrembo, uko na mke mrembo.
Eh.
Ulichagua mke mrembo yenyewe.
Sasa na kama saizi nani ni 7 years na kwa hivyo. Sasa hapo nyuma alikuwa aje?
Hata mtu hakuwa ataka, sitaki, hata sikuwa nataka mtu aangalie. Wakati alikuwa ameingia kwa nyumba, nilikuwa namwambia hata usitoke kwa nyumba, watanyang'anya. Wataninyang'anya bwana.
Na sasa saizi uko sure cheat?
Ako sawa, huyu ako sawa.
Na ukipata kama na kucheat?
Nikipata? Huyo nitamsamea kwa sababu ni mrembo sana.
Utamsamea. Na wewe umewahi mcheat?
Mimi? Mimi hapana. Sasa nicheat na ndiko nikalemba kama haka.
Mama anasema ukweli hajai kucheat.
Sidhani. Namtrust, mi namtrust.
Na sasa ukimpata kama anakucheat sasa hivi?
Ai, maybe but sioni.
Huoni? Ni sawa,
Sioni.
Fanya haraka twende soko bwana.
ni sawa. Ni sawa, nawapea pesa saa hizi.
Nataka bibi aende nyumbani.
Wacha niangalie, wacha niangalie simu ya mama.
Nataka bibi aende nyumbani bwana.
Mama, kama ni ukweli, kama ni ukweli umcheat, acha niangalie simu yako kwanza.
Toa pesa bwana.
Nione mzee, acha niangalie simu yake kama in case kuna mwanamume mwingine anaongea naye kama hujui. So unashika hii simu yake? Unaguzaga hii simu yake?
Hii simu yake mimi sikusi.
Sawa.
Nimemwamini tu, nimemtrust.
Ni sawa, ni sawa, acha tuangalie basi.
Sishikingi simu yake.
Acha nikuangalilie mke wako vizuri. Unajua tunataka hiyo 7 years iende bure. Sasa hizi mko na watoto wawili. Wanasoma mama?
Lakini hiyo maswali si kutaka hiyo. Hiyo ni kuharibu ndoa.
Si kuharibu ndoa.
Umejua kwa hiyo vitu kama hivi naharibingi ndoa.
Si kuharibu ndoa. Mama, mtoto wako anasoma?
Eh, kwa shule.
Wote wawili?
Eh, kwa shule.
Okay. Okay. Sawa, acha tuingie kwa WhatsApp. Uko na WhatsApp moja peke yake?
Eh, moja.
Unaona kuna magroups, kuna Masi, kuna Wambo, kuna Lucy, kuna Nyambu, kuna Masi, kuna Milka, kuna Sis, kuna Karo.
So maliza haraka bwana.
Eh?
Pesa yenyewe ziko wapi? Huyu mtu alikuwa anakudanganya tu.
Msiharakishe, unajua pesa si, unajua siwezi
Wacha angalie.
Huyu mtu ni muongo huyu.
wapea pesa hivyo haraka.
Wacha angalie.
Lazima niangalie. Lakini saa hizi unajua maswali zote mmekosa. Hii sasa kisha nataka kuangalia sasa hii, nikipata mama ako mloyal akucheat, na wewe pia nikupata uko mloyal umcheat mama, mimi nawapea hiyo pesa sasa.
Tena hii yangu nataka kuangalia. Mimi yangu si umemaliza kuangalia?
Bado sijaangalia, nimeweka hapa ndio nitaangalia.
Oh.
Naangalia mama kwanza.
Sasa.
Acha tuniangalie tu. Nikiandika hapa bebu, beba kuna. Naangalia hani. Hani hakuna. Mama, hauitani hani?
Hai.
Na.
Mami ako sawa bwana.
Hakuna mwenye na chatini naye hani.
Mami ako sawa. Mami ako sawa bwana. Wewe nini mbaya? Huyu ako sawa.
Babe. Kweli?
Wewe unaenda tu mambo mengi bwana. Si uko sawa wewe?
Niangalie.
Wewe si umeniamini. Sasa huyu ako namna gani?
Glory of God Ministry. Oh, hii ni familia imeokoka.
Hii familia imeokoka bwana.
Ni kweli? Juu naona ni group.
Eh, hizo ni group za kanisa.
Oh, sawa. Hebu niangalie kama umearchive. Haja archive.
Peana simu ya wewe mama bwana.
Hai, hapa mama ako sawa.
Mama ako sawa bwana. Peana simu yake bwana.
Hapa mama ako sawa. Mama uko sure tu wewe ni nimeona yenyewe kuna chat mingi lakini ni wanawake na chat nao
Mi niko ah.
Ndio nataka aende angoja boma.
sana.
Vizuri.
Oh, sasa una mpango kumpeleka nyumbani?
Nyumbani. Aende ndio kwa naenda kufanya budget bwana. Wewe unatujewesha hapo kujewesha hapo. Mtu mwanamke mzuri angoja boma bwana.
Wewe pia unaenda nyumbani, mnaenda nyumbani nyote wote?
Mimi siendi huko.
Ah, yeye haendi, yeye haendi.
Yeah, ende.
Kasi bwana. Kasi.
Yako job.
Oh.
Niko job bwana.
Okay.
Kasi itaharibika.
Tusimame hivi, tusimame hivi. Tusimame hivi at least kamera iweze kutuona vizuri.
Kasi itaharibika bwana. Ye?
Kazi itaharibika.
Yeah?
Oh, wewe bado unabaki kazi?
Yako kazi.
Haiko kasi.
Enye.
Lakini atakuja baadaye.
Oh. Christmas lazima ukule nyumbani.
Mm.
Christmas muhimu. Sawa, si utuweke password ya hii simu yako juu. Tumeshaangalia mama, tuangalie.
Wewe naye bwana. Mimi hata vitu ya password sikutaka kukupea kwa sababu wewe
Ni pesa nakupea. Mimi lazima ni
hiyo pesa ni kama unataka kuvunja ndoa yangu yote.
Mimi siwezi vunja.
Acha tugo
Si mama tumeangalia yake. Yako tukiangalia pale tu mko clean. Mimi zawadi nawapea tu hapa, mnaenda kufanya shopping yenu.
Haya, angalia.
Si ndio?
Hiyo pesa zikuja haraka.
Pesa zikuje, pesa zinakuja. Tulishaangalia call logs tuko na hakuna. Acha tuingie kwa message tujue. Tuone mzee anachat na nani. Aha. Acha ni search tu jina. Nasema mnaenda shopping.
Lakini pesa ni kitu kingine mbaya. Inafanya tunakaa tu hapa.
Pesa si mbaya.
Acha, acha.
Unajua hii pia na hiyo, si ndio?
Itaongezea hata shopping. Eh.
Itaongezea shopping.
Ongeza shopping. Hiyo itawasaidia 10,000. Hata kama ukipenda unapea mama 5, wewe unabaki na 5. Lakini ni poa ukipea mama 10.
Zote.
Nipo ukipea mama tena.
Huyu nampenda sana, nampea zote. Nampea tu zote. Sitoka haraka.
Sawa, si tunaingia kwa WhatsApp. Tuingie kwa WhatsApp. My babe. Kuna okay, kwa WhatsApp kuna labda ni wewe umesave my babe, hatuwezi jua. Okay.
Hebu nione namba.
My babe ndio imepiniwa, sijui ni mama amemsave hivyo. My babe.
Hii si namba yangu.
Si yako baby.
Hii si, goja, hii si namba yangu. Hebu endelea, hebu fungua, fungua.
Hii si namba yako.
Hii si namba
Namba yako inaisha na ngapi?
yangu. Inaisha na 59. Hii si namba yangu.
Hebu nione hii. Inaisha na 14.
Hebu fanya hivi, goja. Achana na mambo mingi. Hebu soma hizo message.
Sasa wewe ona sasa.
Wewe soma hizo message.
Sawa.
Nipe simu yangu.
Goja, goja.
Ngoja nikusomee, ngoja nikusomee.
Soma message. Wewe soma.
Ati ukasema
Goja.
Chat ya kwanza ni babe, hii ni Monday, na ya Monday. Chat ya kwanza ni babe, Leo ni Tuesday, jana. Babe akajibiwa yes beautiful. Aki babe nimekosa do ya pads aki. Alafu ana emoji ya love. Huyo ni mtame, huyo ni mwenye huyo my babe ndo
Goja, goja.
Then Akasema okay babe, aki babe nimekosa do za pads aki.
Hebu rudia. Sasa ni babe mgani, ni huyu ama ni
Ni msichana na ni huyo mwenye amesave hapa my babe.
anamwambia amekosa pesa za pads? Kwani msichana wako alianza? Hey, Ngoja, goja, goja.
Unaniuliza nini wewe?
Then akamwambia chill babe, ni almost end month and nitakuspoil kama kawaida. Meeting place hapo Jerry City Club. Sawa darling.
Wewe unatanganya au nini?
Bro, No, nimesoma.
Umejua kusoma kweli wewe? Huyu anataka kuni.
Wewe wacha asome.
Then
Wacha amalize kusoma. Kwa nini uko na wasiwasi?
Wewe unajua kusoma kweli wewe?
Hapana, wacha amalize kusoma, zote,
Nimesoma, nasoma chenye naona.
Yaani umeona hiyo pesa yako ni muhimu sana kushinda hii.
soma. Wewe goja, goja. Kwa nini hutaki asome? Hebu soma.
Sawa. Huyo manzi akamjibu, poa babe, si huwa unapata do date 2. So I'll be waiting and nitakuvalia ile dress ulinibaia.
Kwa hivyo unalipangwa tarehe 2? Kwa hivyo unalipangwa mshahara tarehe, uliniambia unalipangwa mshahara tarehe ngapi?
Si ni tarehe 10.
Hapana, wewe uliniambia Wewe amesema unalipangwa date 2.
Mshahara si ni tarehe 10? Ah, hiyo huyo mtu anasema ushenzi yako.
Hapana, hapana.
Si nilikwambia sasa wewe.
Hiyo message zimeisha, zimeisha, Goja, zimeisha.
Nilikwambia wewe unataka kuvuja. Nilikwambia unataka kufunja ndoa yangu kusikia.
Hapana, wewe goja. Hizo message zimeisha.
Na baby alikuwa anakubali kweli.
Wewe unalipangwa mshahara tarehe ngapi?
Bado hazijaisha.
Si ni tarehe 10 bwana baby.
Tarehe 10 na amekuandikia tarehe 2.
Oh.
Soma, endelee ama zimeisha.
Hajai kuambia, bado ziko.
Mimi hajai niambia, ananiambia mshahara inatoka tarehe 10 na mara sijui anakatwa sijui mara nini.
Si ni 10.
Hapana, hebu endelea.
Tena mshahara wangu ni kidogo sana.
We, hapana.
Si nimekuambia mshahara wangu ni kidogo.
Maneno yako mimi sitaki. Ngoja.
Nimekwambia mshahara wangu ni kidogo sana.
Ndio maana unaniharakisha harakisha twende shopping. Nikikwambia niende next week hautaki. Kwa hivyo uko na mpango.
Mpango gani?
Soma. Hapana, hapana.
Mpango gani wewe?
Mimi hiyo kama ni hivyo mimi hatutaelewana.
Wewe umeanza mchezo sasa.
Hiyo hatutaelewana na wewe.
Umeanza kuongea. Umeanza kuongea vibaya.
Hapana, hiyo hatutaelewana. Hebu endelea.
Umeanza kuongea vibaya sasa.
Ngoja, nyamaza.
Mzee akajibu, mzee akasema oh wow, I like nikipata do I will treat you well babe.
Mpaka unamwandikia na kizungu.
Alafu akakwambia okay babe, alafu si hiyo time tunachukuanga kwa club ni kidogo. I want to spend a night with you. Ukamwambia I understand swi na plan venye
Wewe.
Ngoja.
Unaniharibia nyumba.
I understand. Mpaka sasa unamwandikia mpaka na kizungu.
I understand. I understand swi.
Yenye mimi hujai niandikia nayo. Wewe mwanamke mwingine unajua kuongea kizungu, lakini mimi ni mwisho lini uliniandikia message? Uliniandikia mwisho message lini?
Si
Alafu
Hapana, uliniandikia message lini mwisho?
nilikwambia hiyo maswali yako hii inaharibu ndoa yangu wewe. Si nilikwambia hii baby yangu hakuingi mkali hivi.
Uliniandikia message mwisho lini? Hapana, hapana, wewe wacha ndio maana unaniharakisha, unaniambia hapana, sitaki, sitaki.
Wewe unapiga ukali bwana. Ah, wacha tuende kufanya shopping. Eh?
Ndio maana unaniharakisha.
Songeni hivi, msikanyage na gari.
Hapana, hapana, hiyo siwezi kukubali.
Sasa
Kwa nini?
Hiyo hapana.
Wacha tuende kufanya shopping.
Hapana.
Unajua huyu
Tarehe 2, tarehe 10. Ai, hapana, hata uko serious. Ndio maana unaniharakisha ndiye akuje kwa nyumba. Ndio maana hapana, ndio
ukamwambia
Hapana.
unaniharakisha twende nyumbani ndio ututupe ushago.
Mimi nataka uende ungoje boma bwana.
Hapana. Hebu soma kwanza hizo message.
Eh?
Na hiyo namba unanipatia.
Uende ungoje.
We.
Akasema huyu akasema I understand swi na plan venye ataenda home this week Wednesday. Yaani una plan vile ataenda home this, kumaanisha ni wewe.
Nitaenda home Wednesday. Ndio nikikwambia niende next week nigoje chama ifungwe wezi taka, si ndio?
Alafu ukasema
Oh. Ndio mnakuanga wakali hivi.
alafu akasema oh wow.
Hapana, hiyo. Aha.
Mnakuanga wakali hivi.
Akasema oh wow.
Ngoja.
Na watoto Yeye akakuuliza na watoto, ukasema yeye ataenda nao wote Wednesday cause walifunga shule jana, and please najua tumedate for 4 months now, let it remain secret.
Eh? Mm. Wewe nakwambia unasoma vitu vya uongo usikii wewe.
Bana, uongo hizi ni simu yako, hizi ni simu yako hii.
Hii uongo. Eh? Eh, si ni uongo anatanganya.
Hizi ni simu yako.
Wewe soma uone, si ni uongo.
Hizi ni simu yako.
Eh, si ni uongo.
Oh, wow. I like nikipata do na watoto great. Wacha nikwambie, ufanye hivi, enda ukachukua huyu mwanamke, ukuje ukae na yeye, akuwa akikupikia, anakufulia, anakufanyia kila kitu mwenyewe, anajua mpaka mshahara unalipango tarehe 2 na anajua ile pesa wewe unalipango.
Ah, baby umeanza mchezo ingine.
Wewe fanya, mimi maneno mingi mimi sitaki. Hata umefanya vizuri, umefanya vizuri kukuja. Huyu hata simu yako siwezi guza.
Kwa nini?
Siwezi, message ulinitumia lini mwisho? Wewe ulinitumia message lini? Kuna mwanamke mwenye pesa yako ukilipo unapelekanga. Ndio maana hapana, ndio maana hata nikikuitisha pesa hapana.
Tunakutana
Hiyo siwezi kubali, hapana, hiyo siwezi kubali.
tunakutananga na wewe kila siku kwa nyumba. Eh?
Ndio maana siku hizi unachelewa. Sijui mara mdosi sijui alikwambia mwende wapi, sijui mara mdosi alikwambia mwende wapi.
Chelewa wapi? Eh, sina kuanga nimeenda kasi.
Kwa hivyo hakuna mdosi mwenye anakwanga hakuna, hapana we.
Sina kuanga nimeenda kasi.
Hiyo ujinga hapana.
Wewe umeona nimeenda wapi sasa?
Siwezi kakubali. Na hiyo siwezi kubali.
Nakuanga naenda kasi. Hata mwanamke ukimfanyia mazuri asikii.
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi. Hebu kwanza hapana.
Hata mwanamke ukimfanyia mazuri asikii.
Hebu weka password. Ni wewe uliweka password ama ni
Eh, mwanamke gani
Ni
yeye?
huyu?
yeye aliweka password.
Hebu weka haraka. Wewe
Ai, umekuwa mkali bwana.
ndio maana ulikuwa unamharakisha
Password ya
Huyo ni
asiziangalie.
hiyo password yangu hata siwezi
Eka, huwezi kumbuka ni kusema nini.
kukumbuka. Ndio hiyo nimeweka. Ai! Unataka kunipiga? Eh? Wanataka kunipiga?
Kwanza niangalie hii namba.
Hmm?
Bongo namba kama unaijua. Zai huyu ni nani?
Ana.
Lakini lazima uende nyumbani. Wewe ni bibi yangu bwana, lazima aende nyumbani bwana. Kwa nini wewe umeleta mambo mengi sana hapo bwana?
Lakini sasa mbona aende nyumbani na Zairu kuna mtu mwingine anataka kumleta kwa nyumba?
Mtu gani?
Hata hiyo ushago.
Mtu gani? Hii si ni uongo tu.
Hiyo ushago wewe ndio mtaenda na yeye, huyu ndio mtaenda na yeye.
Mtu gani? Eh?
Siendi, hii namba sinaijua. Hii namba naijua hii. Hii namba naijua.
Unaijua?
Ndio hii.
Oh. Si umeshaona? Leta simu yangu.
Ngoja, ngoja, hii namba naijua.
Leta simu yangu.
Wewe
Acha mchezo.
Enda kwa WhatsApp.
iko kwa WhatsApp.
Okay.
Acha nikuonyeshe.
Siku hizi umemea pembe.
Hakuna, si kumea pembe. Hivyo wacha wewe, nimemea pembe ni kusema nini?
Umemea pembe. Eh? Umekuwa mkali sana, umemea pembe.
Hiyo ni kusema nini hiyo?
Eh?
Si ndio hii?
Ndio hiyo namba.
We.
Ndio sikupigingi
Huyo ni mimi na huyo ni mimi na yeye.
sikupatingi kofi ndio umekuwa mkali hivi.
Huyo ni mimi na yeye.
Eh? Yaani hutaenda nyumbani?
Hapana, wachana na maneno mingi za kwenda nyumbani. We fanya hivi. Utaenda umfanyie shopping, hata kuna zawadi ama hakuna?
Hakuna zawadi sasa, ashafanya makosa.
Kuna zawadi umuongezee. Utaenda mfanye na yeye shopping, umpandishe gari muende. Mi siendi. Na siendi na sirudi kwako. Na nakwambia huyu mwanamke tutapambana na yeye.
Oh, ndio ulikuwa unataka hivyo.
Ah, wewe.
Wewe ndio ulikuwa unataka kuniharibia ndoa hivyo.
Hapana, jaribu.
Ukinidanganya.
Ni ndoa gani ameharibu?
Sasa
Mzee,
Ni
niharibie ndoa?
7 years na mko na
ndoa, hakuna ndoa ameharibu, hakuna ndoa ameharibu.
Miaka 7 zote sasa.
Ndio maana usiwezi shika hata simu yako. Ndio maana hata simu yako kushika hata kwa bafu siionangi ukienda.
Eh.
Ndio maana juu unajua, ndio unajua hii sikupati, hii siwezi kupatia.
Ndio sasa umekwamilia naye. Ndio umekwamilia naye. Kwa nini simu yangu kabisa?
Siwezi, kuna kitu ingine.
mi kama nishapata mko na makosa, mimi hakuna kitu kingine naweza sema.
Kwa nini wewe ulikuwa unasololo simu yangu sasa?
Ndio maana ulikuwa wewe ndio maana ulikuwa na wasiwasi. Ndio unamharakisha harakisha asiguze simu yako, si ndio?
Sasa simu yako
Eh, mi sikutaka vitu.
Wewe.
mzee, kuna mtu mwingine nje. Uko na mwanamke mwingine nje, si ndio?
Mwanamke gani nje bwana?
Sasa message ni za nini?
Mwanamke gani?
Message ni za nini zinapatikana kwa simu yako?
Yaani mtu kukuwa na karafiki ni mwanamke.
But
Message ni za nini?
Huyu ndio mwanamke.
mnaitana babe.
Unamuita babe ni dada yako.
Eh?
Ni dada yako unamuita babe. Huyo ni dada yako.
Si ni dada yangu.
Ni dada yako.
Eh.
Wewe usinibebe hivyo.
Eh.
Muende na yeye ushago. Acha kwanza niende nimpigie hii simu.
Wewe taonana na wewe.
Guys, imekuwa mbaya. Kata tu sasa.